Leo ikiwa ni Septemba 18 ya mwaka wa 2025, ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Somo la leo linasema ukuaji wa kiroho kupitia huduma. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ile ya 6 ya 38. Neno la Mungu linasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Tuombe. Lihimidiwe jina lako Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Asante kwa ajili ya siku njema ya leo. Ninakushukuru kwa sababu ya ulinzi wako na neema yako maishani mwetu. Asante kwa ajili ya nafasi ambayo umetupatia watoto wako ili tuweze kujifunza neno lako. Ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye amepata nafasi ya kujifunza neno lako siku ya leo. Tutakapohitimisha somo hili na kuendelea na majukumu yetu mbalimbali, tunakabidhi kazi za mikono yetu katika uwepo wako. Tutazame, tulinde na utuongoze. Zaidi sana mibaraka yako ikamwagike kwetu kwa wingi. Enda nasi katika jina la Yesu. Amina. Wale wanaotoa maisha yao kwa ajili ya huduma kama ya Kristo wanajua maana ya furaha ya kweli. Mapenzi na maombi yao huenda mbali zaidi ya nafsi. Wao wenyewe wanakuwa wanapokuwa wakijaribu kuwasaidia wengine. Wanaifahamu mipango mikubwa mno, mambo ya kusisimua zaidi, na wanaweza kufanya nini zaidi ya kukua wanapojiweka wenyewe katika mkondo wa Mungu wa nuru na baraka. Hao wanapokea hekima kutoka mbinguni, wanafunganishwa na Yesu zaidi na zaidi katika mipango yake yote. Hakuna nafasi kwa ajili ya udumavu wa kiroho. Shauku binafsi na uchoyo hukemewa kwa kukabiliana daima na maslahi yadhoofishayo, shauku ya juu iadilishayo, ambayo ni masuala ya juu na matakatifu. Testimonies for the Church, gombo la 9, ukurasa wa 42. Jamii ya mbinguni inasubiri kushirikiana na mawakala wa kibinadamu ili kwamba waweze kuonesha kwa ulimwengu kile ambacho wanadamu wanaweza kuwa na ambacho kwa njia ya mvuto wao wanaweza kufanikisha kwa ajili ya kuokoa roho ambazo zinakaribia kuangamia. Yeye ambaye ameongoka kweli kweli atajazwa na upendo wa Mungu kiasi kwamba atatamani kutoa kwa wengine furaha ambayo yeye mwenyewe anayo. Bwana anatamani kanisa lake lioneshe kwa ulimwengu uzuri wa utakatifu wake. Linapaswa kudhihirisha nguvu ya dini ya Kristo. Wimbo wa shukrani na sifa unapaswa kusikiwa na wale walio gizani. Kwa maana kwa habari njema ya Injili, kwa ahadi na uthibitisho wake, tunapaswa kuonesha shukrani kwa kuwafanyia wengine mema. Kuifanya kazi hii kunaleta miale ya haki ya mbinguni kwa roho zilizochoshwa, fadhaishwa na kuteseka. Ni kama chemchemi iliyofunguliwa kwa ajili ya wasafiri wenye kiu na waliochoshwa na safari. Malaika wa Mungu wapo katika kila kazi ya huruma na kila kazi ya upendo. Kazi ya Yesu inapaswa kuwa kielelezo chetu. Alizunguka kote akitenda mema. Yesu alihubiri Injili na kuponya wagonjwa katika hekalu na sinagogi, katika mitaa ya miji, katika masoko na karakanani, ufukweni na milimani. Maisha yake yalikuwa yale ya huduma isiyo na ubinafsi na inapaswa kuwa kitabu chetu cha mafunzo. Upendo wake unaojali na uliojawa na huruma hukemea ubinafsi na kutokuwa na huruma kwetu. Popote Yesu alipokwenda alisambaza baraka njiani mwake. Ni wangapi wanaodai kumwamini wamejifunza mafundisho yake ya wema, huruma na upendo usio na ubinafsi? Sikia sauti yake akiongea kwa wanyonge, waliochoka na wasiojiweza. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mathayo 11 aya ya 28.
Hakukuwa na kuchoka kwa subira yake wala kuzimishwa kwa upendo wake. Testimonies for the Church, gombo la 9, ukurasa wa 30 na 31. Hii ni Septemba 18, mada ikisema ukuaji wa kiroho kupitia huduma. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa Kesha la Asubuhi, ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Tukiwa tunatafakari somo hili siku ya leo, tusikilize wimbo mzuri kutoka kwao Kurasini, wimbo usemao Nina Haja Nawe. Mungu atubariki sana, Mungu atembee nasi, Mungu akabariki kazi za mikono yetu, Mungu akakuangazia nuru yake sasa na hata milele. Amina.
Nina haja nawe, sogea kwangu, maisha haya ni bure yapita, sijaimaliza safari yangu, sogea kwangu usiku karibu. Nina haja nawe, sogea kwangu, maisha haya ni bure yapita, sijaimaliza safari yangu, sogea kwangu usiku karibu. Kaa nami, kaa nami, sogea kwangu usiku karibu. Kaa nami, kaa nami, sogea kwangu usiku karibu. Usiku mchana na kuhitaji, ufanye kitu moyoni mwangu, jenga tumaini moyoni mwangu, sogea kwangu unene moyoni. Usiku mchana na kuhitaji, ufanye kitu moyoni mwangu, jenga tumaini moyoni mwangu, sogea kwangu unene moyoni. Kaa nami, kaa nami, sogea kwangu usiku